Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri sita za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 8. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa. Wanawake walioambatana na Yesu Kristo katika Injili yake kama wanafunzi wake. Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadhaa wa kadhaa ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na mapepo 7, na Yohani mkewe Kuza wakili wa Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Yesu Kristo anatufundisha nini? Pamoja na kwamba Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 12 wa kiume wote, bado alikuwa na wanawake ameambatana nao waliokuwa wanafanya kazi pamoja naye na wakisikiliza neno lake. Ujue mwanafunzi wa Yesu ni yule anayesikiliza neno la Mungu, neno la Yesu. Huyo ndio mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa tunashuhudiwa Biblia kwamba hata hawa waliambatana na Yesu Kristo kila alikoenda, wakifanya kazi naye pamoja, huku wakitumia mali za kijifunza neno la Yesu Kristo katika mahubiri yake na mikutano aliyoambatana na wanafunzi wake. Siri ya pili, mfano wa mpanzi katika ufalme wa Yesu na maana yake. Luka 8 mstari wa 4 hadi 15. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mifano. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alikuwa akipanda nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikaanguka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Yesu Kristo anaongea. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake ni nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao kwa hawana mizizi huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale walisikiao, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Yesu anaongea nasi pia katika neno hili, kwa sababu yungali hai mpaka sasa, anatawala pamoja nasi katika ulimwengu wa roho.
Pamoja na kwamba yeye yuko makao makuu mbinguni, anatuambia hili neno aliliachilia ili lipate kunifundisha mimi pamoja na wewe katika kuenenda, katika kupandwa neno lake. Hili neno tunalojifunza, hili ndilo neno alilolifundisha Yesu Kristo kwa kutumia mifano, akimaanisha kwamba tunaposikia neno lake tukalielewa na kuliishi na kuenenda sawasawa na jinsi atakavyo, ndiyo wale wazao vizuri, ndiyo mbegu inayopandwa kwenye udongo mzuri. Na wale wanaosikia neno na wakifurahia, lakini baada ya muda wanalisahau, ni wale waliopandwa katika miiba, ni wale wanaosongwa na mali na tamaa za anasa za ulimwengu. Na mbegu zilizopandwa kwenye mwamba ni wale wasikiao neno, lakini hawana mizizi ndani yake ya shuhuda yoyote inayowajenga na kuwafanya wasimame imara pasipo kuyumbishwa na mawazo potofu. Na lile neno alifundisha akimaanisha sasa ni wakati wa kusikia neno hili. Yesu bado anaongea na sisi kwamba tusikie neno na kufanana na wale waliopandwa kwenye udongo mzuri, tuzae na kuongezeka ili apate kutukuzwa. Yesu ni yule yule, hajawahi kubadilika, yule yule jana, leo, hata kesho. Anatushauri wakati ungalipo sasa hivi, neema mlango uko wazi, bado haijafungwa. Ni wakati wa kuenenda sawasawa na neno la Yesu Kristo, kama jinsi alivyoshauri katika maandiko yake. Tusamehe bure, tusihukumu, tusije tubariki, tutakase watu, tusitende udhalimu. Zaidi ya yote tushike amri zake Yesu Kristo alizofundisha. Tumpende Bwana Mungu wetu kwa moyo wote na kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, lakini pia tuwapende na majirani zetu kama jinsi tunavyojipenda sisi wenyewe. Hilo ndio neno la Yesu Kristo aliloliachilia, anataka likae ndani yetu ya roho zetu, lizae na kuongezeka na kuzaa maradufu, ili tupate kutawala pamoja na Yesu Kristo. Siri ya tatu, taa chini ya mtungi. Luka 8 mstari wa 16 hadi 18. Hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kikango, ili waingiapo wapate kuona nuru yake. Kwa maana hakuna neno lisilositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anazaniwa kuwa nacho. Nini maana alichokuwa anamaanisha Yesu Kristo katika neno hili? Tusikiapo neno la Yesu ambalo ni nuru, liwake ndani ya miili yetu, tuonekane kwa watu kwamba hawa ni wana wa Mungu, tutende mema, tusije tukaficha lile neno na kulificha kwenye uvungu, kwa maana ya kwamba tunaenda makanisani ndio, tunaenda msikitini ndio, lakini matendo yetu ni maovu. Ni sawa na watu walioficha neno ndani kwenye uvunguni. Maana sisi tunapopata neno la Mungu linalotoka mbinguni, ambao wana wa Mungu kabisa, copyright, ambao DNA yetu inafanana na Mungu wetu wa mbinguni kama jinsi alivyo, inatakiwa tuwe kama nuru, watu wajifunze kupitia kwetu ili wapate kuokolewa wengi na kuhama kule walikofungwa, kwa sababu watajifunza kupitia matendo yetu, kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yetu na tunalipractice kwa vitendo. Watu wanajifunza. Kwa maana gani? Kama umejifunza kutenda mema, tenda mema. Kama umejifunza kubariki hata maadui, bariki maadui. Kama umefundishwa kuwabariki watu na kuwapa vitu, wape watu vitu. Watu wajifunze kupitia kwako. Kama tumefundishwa kuwa na msamaha, tusamehe watu bure, ili tupate kuwa nuru ya mataifa na watu wapate kujifunza. Ukumbuke maisha haya tunayoishi wanadamu ni ibada tosha kabisa. Ibada sio kuhudhuria Jumamosi, Jumapili na Ijumaa wale wanaoenda msikitini. Ibada ni kadri jinsi unavyofanya matendo yako kila siku. Hiyo ndio ibada. Hata Mungu hana siku ya ibada. Mungu anastarehe siku ya saba, ambayo ndio Jumamosi inajulikana kimaandiko hata sasa. Ushuhuda uko wazi. Lakini Mungu anafanya kazi siku zote katika kutenda kazi zake. Ndiyo Yesu Kristo alikuja Thibitisha hivi. Yesu hakuwa na siku ambayo hakuacha kuhubiri injili ya Mungu. Alihubiri kila siku za Mungu. Hivyo hata sisi tuwe hivyo, wana wa Mungu tunaofundishwa neno la Mungu, tusichoke kutenda mema, tubariki watu, tuhudhurie sawa, lakini tujifunze lile neno kwa vitendo kadri tunavyofanya maisha yetu katika familia zetu, katika kazi zetu, katika sehemu zozote tunapofika, ili kila sehemu utakapofika, mtu wa Mungu, hata kama utakuta kwenye ofisi ya kazi, utakapofika pale wajifunze kupitia wewe, kwa sababu utaonekana nuru. Ndicho alichokuwa anamaanisha Yesu Kristo katika neno hili. Siri ya nne, ndugu wa kweli na Yesu. Luka 8 mstari wa 19 hadi 25. Wakamwendea mama yake na ndugu zake wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana na wewe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao wasikialo neno la Mungu na kulifanya. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata aamuru upepo na maji navyo vyamtii? Nini anatufundisha Yesu Kristo katika injili hii? Ni kitu cha kwanza, ndugu zake Yesu ni wale wanaosikia injili hii inayoihubiri na kuitenda. Hao ni ndugu wake na Yesu, bila kujali wewe ni Mchina, bila kujali wewe ni Mwafrika, bila kujali wewe uko na umbile gani, wewe ni maskini kiasi gani, wewe ni mtu wa design gani, wewe tayari utakapoishi injili hii umefanyika kuwa ndugu yake na Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya ulimwengu, akuja kwa ajili ya familia. Wakati wa shida au raha, Yesu Kristo tumwamshe atusaidie. Tunaona hapa Yesu alikuwa pale pale, lakini zoruba imekuja na walipoenda kumwamsha alikemea. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye neno, ndiye mwenye mamlaka. Ni kweli hawakuwa na imani, ndiyo, lakini walipoenda kumwomba aliwasaidia. Wewe unapopata changamoto unaendaga kwa Yesu au unaenda kwa waganga wa kienyeji au kwa wanadamu au manabii? Yesu yuko pale pale. Yesu ni neno, anafanya kazi pamoja na wanadamu, hafanyi kazi na manabii tu. Manabii sawa wapo kwa sababu Mungu anawatumia, lakini pia wewe mwenyewe unaweza ukaamua kumfuata Yesu Kristo na kaonekana ukaziona nguvu zake. Kitu cha tatu cha kujifunza hapa, tuwe na imani ya Yesu, wala dhoruba haitatupata. Maana aliwaambia alipoukemea upepo, imani yenu iko wapi? Mwe na imani. Kwa hiyo tunashauriwa mimi na wewe tuwe na imani ndani ya Yesu Kristo, tusiwe na imani katika maji, tusiwe na imani katika udongo, tusiwe na imani katika keki, tusiwe na imani katika vitu, tusiwe na imani katika vidonge, tusiwe na imani katika madaktari bingwa, tusiwe na imani na hospitali kubwa. Yesu Kristo ndio tabibu wa kila kitu. Uzuri, yeye anafanya operation pasipo upasuaji wa kutoa nyama. Yesu Kristo bado mpaka sasa hivi anafanya. Watu wanaomwamini anajidhihirisha na wanashuhudia matendo makuu. Kilichobaki wewe ni kumpa imani kubwa ili apate kufanya matendo makubwa ambayo pengine hujawahi kuyaona. Siri ya tano, Yesu Kristo aponya mtu mwenye pepo Mgerasi. Luka 8 mstari wa 26 hadi 39. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani, ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na mipingu. Akikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, Yesu akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe. Nalo kundi lilitelemka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Wachungaji walipoona lililotokea, walikimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka kwenda kuiona lile lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo na ana akili zake. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimwomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimwomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Mungu alivyokutendea. Nini tunajifunza hapa kwa Yesu Kristo kama tunavyofundishwa? Yesu Kristo amponya mtu mwenye pepo Mgerasi. Kitu cha kwanza, Yesu Kristo wakati anaenda kumponya huyu Mgerasi, alikutana na zoruba. Ile zoruba shetani alikuwa ameshaiona, yale mapepo yalikuwa ameshaona anakuja mfalme wa mbingu na nchi, kwa sababu yale ni roho. Wameanza vita kwenye bahari. Lakini Yesu Kristo wakati anafika kule, ili kudhibitisha Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na ni Mungu na alikuwa na mamlaka ya kimbingu, pepo mwenyewe alisujudia, akapiga kelele, akasema, we ni mwana wa Mungu, usitutese, kuonyesha kwamba Yesu Kristo ndiye aliyebeba agano la Mungu la siku ya mwisho. Kwa maana ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu na ndiye mwenye mamlaka yote. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo ni nyakati za rehema, ni nyakati za toba. Tunashuhudiwa ukweli Yesu Kristo alivyofanya. Pepo amewatoa, watu wamekuja kushuhudia, genge la nguruwe wamekufa baharini, kuonyesha kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mwamba, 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 mwamba kweli kweli. Hata sasa bado anathibitisha hili neno, upate kuliamini, upate kulitenda, ili upate kuwa nuru ya ulimwengu, ili watu wapate kujawa wengi katika ufalme wa Mungu. Maana Yesu dalili hiyo aliiona mapema kabisa, na wanafunzi wake akawaambia, naona mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Hivyo mwombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi katika shamba lake. Shamba lake ni ulimwengu na watendakazi ni sisi, mimi na wewe. Tutende kazi ya Mungu kwa kadri Mungu alivyokuita, aidha kwa kutenda matendo mema, kama ni kuhubiri hubiri, lakini kama ni kufanya mema fanya mema, kama ni kusaidia watu saidia. Hizi ni nyakati za lala salama. Mungu mwenyewe amejifunua katika nyakati hizi, injili ipanuke kwa wingi, ndipo parapanda itakapokuja baada ya miaka 1000. Miaka 1000 watu wengi wanaiona ni mingi, lakini ni michache sana kwa Mungu. Siri ya sita, msichana afufuliwa na Yesu Kristo. Luka 8 mstari wa 40 hadi 56. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wamemngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda makutano, walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutokwa damu kwake kukakoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Alipokuwa akienenda hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuchukua mtu kuingia pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye na watu wote waliokuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Yesu anatufundisha nini katika injili hii? Yesu ufalme wako anathibitisha neno lake. Ufalme wa Yesu Kristo na Mungu Baba umefungwa katika namba 12. Bado Yesu Kristo anazidi kunena na kutushuhudia matendo makuu. Mtoto wa miaka 12 amefufuliwa. Mama aliyetokwa damu miaka 12 amepona, kuthibitisha kwamba Mungu Baba namba 12 ni namba takatifu kwake, ni fumbo takatifu ambalo pengine hulijui, lakini leo kupitia hili somo, pamoja na kwamba tumeona shuhuda nyingi, bado kuna siri nyingi zimejificha pale, na bado ukisoma kwa kadri Roho Mtakatifu atakapojifunua atakufunulia pengine mambo mazito. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amen.